Nasi kwa habari tu ya kuendelea kufanya matengenezo ndani ya mioyo yetu. Neno la Bwana linasema hivi, imesema Yeremia 3 mstari wa 12. Yeremia 3 mstari wa 3 mstari wa 12, tukianza nao maandiko yanasema kwamba enenda ukatangaze maneno haya kuelekea upande wa kaskazini, ukaseme, rudi e Israeli mwenye kuasi, asema Bwana, sitakutazama kwa hasira, maana mimi ni mwenye rehema, asema Bwana, sitashika hasira hata milele. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Bwana linaendelea kututaka kama kanisa tena, linaendelea kututaka kama dunia, ambao watu tuliobadilisha njia na kumwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, baada ya kuona kwamba vita vimekuwa kubwa, baada ya kupuuzia wokovu, ya kuona kana kwamba hii habari sioni matunda yake, baada ya kurudi nyuma kiroho na kuanguka, ndipo Bwana anatoa agizo kupitia kinywa cha nabii, kinywa cha watumishi wa Mungu. Anasema, enendeni watumishi wa Mungu mkapase sauti zenu kusema habari ya matengenezo kwa mtu mmoja aliyerudi nyuma kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hapa narudia tena kwa sauti kubwa kabisa. Anasema hivi, ni kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa 12. Enendeni ukatangaze, enendeni mkatangaze maneno haya kuelekea upande wa kaskazini, ukisema, rudi e Israeli mwenye kuasi, asema Bwana, sitakutazama kwa hasira, maana mimi ni mwenye rehema, asema Bwana, sitashika hasira hata milele. Ni ahadi ya Bwana hii, anasema kwamba sitashika hasira hata milele, kwa sababu mimi ni Mungu mwingi wa rehema. Maana anazungumza, anatoa ushauri ndani ya kanisa, ambalo kanisa katika dunia hii, katika ulimwengu ulioharibika, ambalo kanisa analitaka sana. Anasema rudini, nirudieni mimi, maana yake kumrudia Kristo, na lengo kubwa hasa kwa sisi watu wa Mungu tunapojaribu kupiga kelele kwa habari ya wokovu huu na kuutunza sana ili vazi. Wokovu si kwamba tupate magari, tupate pesa, tupate wake wazuri, tupate ndoa, tupate kazi. Hapana, kazi zilikuwepo. Manake kinachohitajika hapa, tunahitaji ukombozi, yaani kuhamisha majina yetu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye mateso mengi ambapo wazazi wetu Adam na Eva walipoacha neno la Bwana wakatembea katika dunia, manake kukaingia adhabu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo ile sura kabisa ya 4 ya 3 pale anazungumza dhambi na adhabu zake. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa maana yake dhambi ina adhabu zake. Sasa hapa anapasa sauti baada ya kujua uasi kwa kuendelea katika kanisa, na Bwana anaendelea kulitaka kanisa pia bado liendelee kutengeneza. Anasema kwamba nirudieni mimi e Israeli, uambiwa nirudie mimi kwa sababu mimi Mungu wa rehema, enyi wenye kuasi. Anazungumza na watu wengi, na tunapoangalia sasa asilimia kubwa watu wameasi, lakini unapojaribu kueleza wa mioyo yao wanaonekana kwamba sio asi, lakini kwa matendo yao wameasi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mtu asiyekuwa na roho wa Mungu ndani yake, maana yake yule mtu amedumaa kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ukishadumaa kiroho ni hatari sana. Kunahitaji tena nguvu mpya itakayoweza kukusaidia kukutoa kwenye ile hali. Ndio anaposema sasa hapa, nendeni watumishi wangu mkapase sauti zenu, mkasimame kaskazini, mwambie Israeli, e Israeli, rudi katika njia. Rudi Israeli katika mahali ambapo Bwana amekusudia. Rudi rafiki yangu mahali Kristo alipokusudia, ili upate kupona ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Maanake Yesu Kristo analitaka kanisa liendelee kufanya matengenezo ndani ya mioyo yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu hatuna makao hapa, wenyeji wetu anasema uko mbinguni. Kuna mtu pale, mtu wa Mungu, naomba usaidie. Wenyeji wetu. Kwa nini anasema turudi? Kwa nini anasema turudi? Anasema turudi kwa sababu duniani si wenyeji. Wenyeji wetu anasema upo mbinguni.
Na hili ni andiko na ni neno la Bwana. Maanake kuna makao ambapo Bwana ametuandalia. Narudia tena mstari huu uelewe vizuri. Enenda ukatangaze. Narudia, enenda ukatangaze maneno haya kuelekea upande wa kaskazini, ukaseme, rudi e Israeli mwenye kuasi, asema Bwana. Manake kumbe unapokuwa katika uasi, manake umetoka katika uso wa Bwana. Anasema hapa, manake walikuwa wameondoka usoni pa Bwana. Neno la Bwana linamtuma mtumishi wa Mungu Yeremia, linamwijia nabii wa Mungu, linamwijia mliaji, sauti ya mtu aliye nyikani, linamwambia kwamba nenda kapasa sauti kwambia watu rudi, manake hiyo njia inapotea. Naomba tuangalie watu wakina nani wanaoambia hivyo. Manake wale watu walikuwa wamepotea. Sauti inajitokeza kutoka mtumishi wa Mungu Yeremia. Anaambia nenda ukawaambie rudi. Nenda ukawaambie rudi, e Israeli mwenye kuasi, mwenye kutoka kwenye agizo. Iko njia ionekanao safi machoni pa watu, iko njia ionekanapo salama katika ulimwengu huu ulioharibika. Ipo njia ambayo inaambatanishwa na neno la Mungu, inatumia neno la Mungu kuonesha kana kwamba njia ni sahihi, lakini ni njia za mauti. Mwisho wake ni njia za mauti. Sasa Bwana anapiga kelele baada ya kuona hizi ni njia za mauti, anasema rudi e Israeli, rudi e mwanangu niliyekufinyanga mimi kwa uwezo wangu, nikakupenda nikamtoa mwanangu wa pekee Yesu Kristo kwa kila aminiye asipotee. Analitangaza pendo lake. Lakini tunaendelea mstari wake wa 13, anasema, wa 13 anasema hivi, ungama uovu wako tu, ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, na njia zako zimekuwa nyingi, kuwaendea wageni chini ya kila mti wenye majani mabichi, wala haukuitii sauti yangu, asema Bwana. Anasema mrudie tu Kristo, ukaungame dhambi zako tu. Maanake ndicho anachokitaka Bwana. Anapozungumza kwa habari rudi e Israeli, anachokizungumza urudi kwa namna gani? Maanake kurudi kwake ndipo utakapofikiria toba, utakaposema imetosha, ninarudi kwa Bwana, utakapotambua huku niko katika uasi, utakapotambua ninaendelea kwenda katika giza, utasema ninarudi sasa katika njia sahihi. Anasema ukaungame tu dhambi zako, ukalisikie neno lake. Anamwagiza mtumishi wa Mungu Yeremia, maanake anajaribu kututengeneza namna ya kufanya matengenezo. Ipo njia, na hii njia ulioona wewe unayetaka kuifuata, anasema imeshikamana na kuzimu, imeshikamana na hifadhi au paratizo ya kuzimu, ambapo watu wanapokufa sasa hivi kabla ya parapanda kulia, maanake kuna mahala roho zao zinahifadhiwa, ambapo ni mahali ambapo panaitwa paratizo ya kuzimu, ambapo ndipo anapoitwa kuzimu. Maanake jehanamu ndipo penye moto wa kuteketeza watu, lakini ni paratizo ya kuzimu ni mahali ambapo panaitwa kuzimu. Lakini anasema rudi, zipo njia. Yaonekana hiyo njia unayoiendea unayoiona kabisa, yawezekana unaona kwako ni machoni pako ni salama, lakini Bwana anasema kwamba mwisho wake ni njia za mauti. Anasema mstari wa 15 ndio, ungama uovu wako tu. Anachokitaka Bwana wala si chochote. Anachokisema Bwana hapa, kijana, sio kuacha kazi unayo. Anachokisema Kristo hapo alipo, mama, sio kuacha ndoa yako, sio kuachana mmeo. Binti, anachokisema Bwana majeshi sio achane na kazi unazozifanya, bali anachotaka huyu Kristo anasema kwamba ukaache, ukaungame tu, ukaache uovu wako. Bwana tusaidie sana. Baada ya uovu kuacha, anasemaje? Ukaungame uovu wako tu, ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, na njia zako zimekuwa nyingi. Maana kumekuwa na miungu nyingi, njia zako zimekuwa nyingi, anasema Bwana majeshi. Maanake ili wapate kuwa salama, anasema punguza njia. Maanake njia ya kweli ni Yesu Kristo. Anajitambulisha katika kitabu cha Yohana ile sura ya 14 kuanzia mstari wake wa 4, anasema kwamba mimi ndiyo njia ya kweli na uzima. Maanake unapokuwa na njia nyingi unaelekea kupotea. Bwana Yesu asaidie sana. Na kanisa la Tanzania au kanisa katika dunia hii limekuwa na njia nyingi, maanake limekuwa kahaba wa kiroho.
Makanisa mengi yamekuwa magahaba ya kiroho, manake hawakai katika nafasi zao, manake wamekuwa na njia nyingi, lakini Kristo anasema kwamba ukaungame tu ukatubie uovu wako, maanake unakuwa rafiki wa Kristo. Anasemaje mstari wa 14? Rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu, nami nitawatwaa mtu mmoja wa mji mmoja, wawili wa jamaa moja, nami nitawaletea hata Sayuni. Anasema nitawaletea hata Sayuni. Anasema rudini tu enyi watoto mlioasi. Sauti ya Bwana inabembeleza. Maanake turudi wapi anaposema Bwana? Turudi hapa anaposema ombeni pasipo kukoma. Maanake anaposema habari ya kurudi, turudi msalabani na kuiamini Injili. Turudi msalabani na kuiamini Injili. Maanake anapopazungumza Kristo ni wapi anaposema rudini enyi watoto? Maanake turudi katika ibada ya kweli, turudi katika kuabudu halisi, turudi katika maombi halisi, turudi katika ibada za kufunga na kuomba ambazo Kristo aliziagiza. Alisema kesheni mkiomba, na akasema duniani kunayo majaribu mengi, akasema jipeni moyo. Maanake anapozungumza majaribu anazungumza hali ya dunia mtakapoendelea kukutana naye. Anaposema lakini mimi nimeushinda, maanake wokovu, kuna vitu unapoingia kwenye wokovu unakuwa uvipati vya dunia hii. Maanake ndipo majaribu yenyewe anasema watakaovumilia mpaka mwisho, hao ndio watakaokolewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu anapiga kelele hapa kwa sauti ya upole. Manake sauti kazi yake nini? Na nia hii sauti ni nini? Nia ya sauti hii ni kurudi katika muabudu halisi. Manake wakati huu Yesu anataka watu warejee katika kweli, warejee katika msalaba, tuabudu katika roho na kweli. Anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Anasema usiwe na miungu mingine, usiwe na wengi wenye kuomba. Anasema bali mimi ndiye Mungu wako nikuponyaye.